Nahitaji niwaambie Watanzania wote, hebu mkae mbali na jambo la Tundu Lissu pamoja na bunge. Muacheni Tundu Lissu pamoja na bunge wamalizane wao kwa taratibu za kibunge. Sijui maneno vizuri. Tusikubali kushikiwa vichwa, msikubali kushawishiwa ili kwenda kinyume na amani ya nchi yetu. Sikiliza, ukiona kuna tatizo kwa waheshimiwa wabunge, waacheni wao na bunge lao,
watamalizana wao.
Mimi na wewe
hatujui kanuni za bunge, hatujui sheria za bunge. Tunapo comment, tuna comment nini?
Kumbuka huduma yangu inaitwa huduma ya Injili ya amani na usalama kwa watu wote. Na viongozi wa dini, maana ninajua
wako baadhi ya viongozi vya dini wameingia sasa kwenye sakata hili la Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mheshimiwa pamoja na bunge, ili kuendelea kupinga maamuzi ya bunge yaliyotolewa na spika. Na wengine wamesimama wamejichomeka kwenye hivyo vyombo pia. Kwa mimi niwaambieni ukweli, nchi yetu ni ya uhuru, ni ya amani, ni ya kizalendo. Ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, chonde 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 chonde, muacheni Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na bunge wamalizane wao. Na kama wakiona kwamba labda haki haikutendwa, viko vyombo vya sheria, kuna mahakama. Amen, kuna mahakama. Kwa sasa hii mihimili mwitu iache bunge na nani na Tundu Lissu, kama kuna tatizo ndani yao, mahakama zipo, mahakama itatafasiri. Na mahakama ikiona kwamba bunge limekiuka, basi mahakama itamrudisha kwenye utaratibu. Lakini sio ushauri wangu, sio ushauri wangu, na ninaweza nikazungumza mengi juu ya Mheshimiwa Tundu Lissu, ninaweza kuzungumza mengi juu ya Mheshimiwa Tundu Lissu, ninaweza, kwa sababu mimi pia ndiye mbeba maono wa Mheshimiwa Tundu Lissu ya utawala wake. Simenielewa vizuri? Ndiyo mbeba maono. Hata Mheshimiwa Mbowe ni shahidi. Mara nyingi nimezungumza naye kwa SMS, anaonieleza Mungu, na ushahidi nao mpaka leo. Kwa hiyo tu niseme kwamba swala hili la Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na jambo la Mheshimiwa Spika, na so yale sio maamuzi ya Spika, ni maamuzi ya bunge, si ndio? Sababu ni kanuni za kibunge. Umeelewa? Kwa hiyo wala msimnyoshee mkono Spika wa bunge, waacheni kanuni za bunge zifanye kazi. Lakini vile vile ikiwa mheshimiwa, unajua yako mambo mengi tunaweza tukazungumza sana, tunaweza tukaongea sana, lakini mwisho wa siku tutajikuta tunakwenda tofauti. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba sana sana sana, hili swali acheni, acheni bunge, wacheni Mheshimiwa Tundu Lissu na katibu zingine zinazofanya. Sisi wa Tanzania hayatuhusu. Tukae, tuende kuombea amani ya nchi, tuende kuombea viongozi wetu wa serikali, viongozi wa bunge, wanasiasa wote. Ndiyo kazi yetu kuombea wao, ili Mungu asimame na atoe maamuzi. Siwezi kumlaumu Tundu Lissu, kumlaumu spika bunge, kulaumu bunge, wala siwezi kumlaumu Tundu Lissu mmoja, kwa sababu mambo ya bunge siyajui, taratibu za kibunge sijui, kwa hiyo siwezi kulaumu. Umeelewa? Ila jambo la msingi tuziachie mamlaka husika. Bunge lina taratibu zake Na Tundu Lissu ana haki zake. Amen. Basi sisi wa Tanzania tusikubali, hata kama utaambiwa maneno yoyote ya kuingilia tatizo, naomba usiingilie. Hata kama utashawishiwa kwa namna moja au nyingine ili uwe sababu ya kuondoa amani ya nchi, utaumia mwenyewe. Mimi nikwambia ukweli, ukifuata mkumbo utaumia. Kaa pembeni, acha mambo haya. Sababu nimeona watu mitandao mbalimbali wanasema mambo mbalimbali, wanasema hili, wanasema lile, wanasema mambo mengine hayana kichwa wala miguu. Ndugu zangu wa Tanzania, kumbuka Biblia inasema kwamba mwenye busara, mwenye hekima huyaona mabaya yanakuja akajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaumia. Kwa kama utakubali kushawishiwa, ukakubali kuingia kwenye muhimili usiohusu, itakuwa ni tatizo. Hilo ni moja. Mbili, kwa kuwa mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, mwezi wa 10 tuna uchaguzi. Tuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Nami niwatake wanasiasa wote wa vyama vyote muzingatie amani na utulivu. Tufanye uchaguzi ufanyike wa amani na wa utulivu. Amen. Kwa hiyo chokochoko chokochoko naomba mziache. Sisi ni Watanzania, nchi yetu ni ya amani, ni ya utulivu. Kwa hiyo nina imani mbele za Mungu kwamba uchaguzi huu utakuwa ni wa tofauti sana, utakuwa ni wa amani, ni wa utulivu kabisa, wala vurugu hazitakuwepo. Na vijana ni washauri, usikubali kuwa chambo kwa mambo yasiyofaa. Usikubali kuingia barabarani kwa vishawishi vya mtu yeyote ili kufanya fujo. Kumbuka, ukifanya fujo utaumia mwenyewe, maana Mungu yupo tayari kuwatetea watu wake. Ili watu ambao wana hatia, Mungu yuko tayari kuwatetea, isipokuwa wewe ambaye unajitoa ufahamu kuingia front kwa mambo tu ya kuondoa amani nchi, Mungu atakushughulikia. Amen. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki.